Mke wangu niache ninge.
Twende huku nje.
Haya twende basi mke wangu, lakini sio hivi. Mke wangu bwana, baba kama jirani pia nione kama wewe.
Kimya sasa, wapiga kelele ya nini?
Basi nisamehe mke wangu bwana.
Chini.
Mke wangu taratibu. Taratibu jamani.
Simama juu, nyanyuka juu. Chini, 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 chini.
Taratibu yalla, mke wangu utanikudoa sikio hilo.
Ndani ya hii nyumba mimi nimeweka sheria zangu tatu. Sheria ya kwanza,
Nisitembee bila barakoa.
sheria ya pili,
Sheria ya pili nasema nioshe mikono na sabuni kila wakati.
Vizuri. Na ya tatu,
Ya tatu ile nioshe mikono pia na sanini ile. Nikumbushe mke wangu.
fertilizer.
Sanitizer ile.
Sasa naomba nikuulize swali.
Naam.
Chini mwanzo, kaa chini vizuri.
Mke wangu utanigoloa bwana.
Naomba nikuulize swali.
Niambie
Mbona hapa hujafagia?
mke wangu, nilikuwa nimemaliza ndani huko, alafu nije hapa.
Lakini huko nyuma nimezunguka huko bado nimeyaona vyombo vichafu. Sasa ulikuwa umepanga nani akuoshe?
Mimi nitaosha. Nitaosha.
Niimbie ile nyimbo ninayoipenda. Ile nyimbo ninayoipenda ile.
Siwezi kula mpaka ule wewe. Tena kulishe kwa kijiko, nyimbo nikuimbie.
Yaani ninavyokupenda.
Nikupepe, nikupepe, nibembeleze, nikuliwaze, kama kuna kosa bebe.
Wewe chini.
Tulia mke wangu. Habi, habi, habi.
Nimezungumza nini? Sheria ya tatu yetu inasemaje?
Sheria ya tatu yasema tuoshe mikono na satellite sanitizer.
Simama. Simama juu, simama.
Mke wangu utaniudo.
Simama juu.
Mke wangu tosha.
Yaani kwa vile umeniimbia hapo utakuja fagia baadaye. Twende huko nyuma.
Huku kuna nini nako?
Kuna vyombo huko kaoshe.
Mume.
Twende.
Twende, lakini taratibu mke wangu.
Baba! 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 Ah, mwanao nisharudi baba.
Mwana wantushua kuna nini tena?
Baba, silikuwa umeniagiza dukani baba na nimeleta.
Sasa si waje kwako nyumbani kelele za nini tena mwanangu?
Amba naona umeshika panga baba na uko huko nyuma nyuma.
Nilikuwa nakatakata mnavu pale wa sungura.
Ah, basi baba mzigo ndio huu.
Umepata nilivyokuagiza eh?
Ndio baba.
Lakini mwanangu, si nimekuambia uende Naivas ukachukue keki ya maana.
Ndio. Ah, baba mbona unabadilisha wakati umenituma kwa Anko Zinga baba?
Anko Zinga ndo nilete keki ya unga wa bada hii. Sina kuuliza wewe.
Basi baba nisamee mimi, lakini hiyo keki iko sawa.
Sasa nitakusamea mara ngapi mwanangu wewe? Angalia ulivyonyolewa. Angalia hauna longi. Angalia hujafunga vifungo. Nitasamee kosa lipi na ache lipi? Mara ngapi nakwambia Anko Zinga vitu vyake expiring date.
Baba.
Naam.
Baba mimi nataka kusafiri baba.
Wewe hujui kama serikali ilikataza watu kusafiri misafara isiyokuwa na maana hata kwa kwenda.
Baba, mimi nataka kwenda kwa shangazi baba.
Lakini siwajua mwanangu wako juu kitandani. Kwa shangazi lako fuata nini? Twende kuntia aibu bure.
Lakini baba si mama alisema atanifunga jongoo.
Hata ukafungwa pweza mwanangu uache wewe. Shika unga twende ndani huko.
Sawa baba.
Keki hiyo pia nasema unga. Wewe shida hapa kazi hujamaliza watapita twende huko balini ya kwenu hapo.
Hapa hivi vyombo vyangu visafishike, vioshe tena bila kukaa unainama hivi. Vyombo hivyo vioshe. Naingia ndani nikitoka hapa hivyo vyombo vishamaliza kuoshwa.
Sawa.
Vyombo uoshe.
Sawa, naosha. Sawa mke wangu. Huku sasa kuolewa, huku sikuoa huku. Hali hino. Jamani. Mwenzenu unaosha vyombo Mtu mzima anapika Jamani napiga deki Mwenzenu unafua nguo Aye mama wewe ungefanyaje? Awe mama we. Ungekuwa ungefanyaje? Uliniacha na mdogo wangu mdogo Vanessa Siku zinarudi miaka inakwenda mimi na Vanessa Oh, kimapenzi na wewe sasa yamekwisha, usinijue jue, usinitambue. Oh, chunga nyumba na mama Vanessa Oh, chunga mama Vanessa Aye Bwana ungefanya. Aye Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus. Baba Mungu, ondoa corona.